Ni kweli kwamba ukiipenda fedha sana itakuletea mambo mabaya?
Hawezi kwenda. Kwa mtazamo maana ambao tunajengewa ni kwamba fedha inaweza ikakuletea mambo mabaya, lakini tunajua karibia mambo asilimia zote ukiwa na pesa unaweza ukasolve yale mambo mabaya. Kwa mfano kwamba ukiwa naumwa au una changamoto, unaona unaambiwa usipende hela, maana mindset ya kwako inalala, bwana, hela sio kila kitu. Ingawa kwamba utu ni muhimu, lakini sasa hivi kwa sasa hivi tunavyoenda kwamba ukiwa na hela ndo una power. Tutaenda kuangalia kuna chapter ambayo inazungumzia kwamba wale watu ambao wana makampuni au mataasisi, si ndio? Wale wenyewe wanatumia zile taasisi kufanyaje? Kulinda mali zao. Yaani unaweza nikakutolea mfano kwamba tuna labda kwa Tanzania tuna wabunge wengi. Unaona kabisa anagombea ubunge, ni tajiri. Unafikiri ana shida na ubunge? Hana shida na ubunge, ila anacholinda, analinda aseti zake. Kwa hiyo sisi tunatengenezewa kwamba hela ni kitu kibaya, lakini wenzetu zile wanatumia nani taasisi au corporation zao, kampuni zao kulinda aseti zetu. Lakini unaweza kumzungumzia kwamba sisi watu ambao kwenye hichi kitabu amezungumzia kwamba wale watu ambao ni poor and the middle class ya watu ni kwamba ndo wanalipa kodi nyingi. Yaani ukinunua pipi kodi, ukinunua maji kodi, yani wewe mwenyewe hujui kwamba hata mwenyewe kodi zenyewe, yani kila kodi inakugusa wewe.
Maanake sisi watu wa hali ya chini maskini ndio anayelipa kodi zaidi kuliko matajiri.
Ndio. Ndio kwa mujibu wa hichi kitabu sasa tutaenda kuangalia katika mazingira halisia, je, ni hivyo?